그럴 리가.
Ambaye acheni uongo, kwa nini asinyongwe? Yule lazima tuende naye kuzimu tukaanzisha maisha mapya kule. Akaambia kwa sababu hajahusika na kifo cha mtoto wenu. Hakuna ushahidi wote unaonyesha kwamba alihusika na kifo wale wanawake wala mtoto wenu. Akaambia ni uongo, alimuua mtoto wake.
내가
Naelewa.
데리고 가요.
Peleka huko. Ase, acha jamaa leta noma, anasema acheni upumbavu nyie. Ina maana anataka afe na mkewe. Najua alimuua sio Jane. Tena nimemzika na mimi naelewa mahali alipozikwa. Nataka kujua ni wapi alipozikwa niwaelekeze. Tawaambia mahali alipozikwa. Akataja mahali ambapo eti mtoto Josioni alizikwa. Mtoto wao sasa.
공사를 시공했어.
Basi muda unazidi kwenda.
정확히
Giza linaingia sasa. Bado hajafanikiwa chochote mpaka sasa. Binti Sono, Hansono wao walikuja hapa.
이런 아치 형태의 문이 있었지.
Wakarudi tena katika nyumba ile ile ambayo ni nyumba ya watuhumiwa. Maana siku ile walikuja, jamaa alikuja wakaingia ndani. Sasa ni mara pili hawa wanakuja tena. Wakazunguka kwa nyuma huku, cheki kila mahali.
그 문은 뭘까?
어머니의 자궁이요. 조용훈은 자신의 생모를 증오했던
Taarifa za Joyongo Nyamera, huyu mzee, yeye alitelekezwaga na mama yake miaka mingi iliyopita. Pia naye alilelewaga katika same same tu, hakulelewa na wazazi kamili.
무기력한 모습이 그걸 반증해 준다는 거겠죠.
Haya, katika uchunguzi wa kina, maiti nyingine inakuja kugundulika. Wakati masaa yamebaki machache, Alhamisi siku inayofuata watauawa.
안녕.
Taarifa zinafika tena, hiyo ni siku inayofuata. Maiti nyingine imekutwa, ni binti alikuwa na umri wa miaka 19 alipoweza kuuawa, alikuwa anaitwa Jong Ho.
걸까요?
힘과
Aliuawa na Jong Ho.
좋지 않아요.
피해자의 비밀을 무덤까지 가지고 가는 게
Akazikwa hapo kwenye geti.
이제 와서 왜 그걸 포기한 거죠?
안여진 때문일 거야. 안여진이
Anaitwa Hayon.
채워주는 마지막 피해자가 되겠지.
Anaitwa Hayon.
사형 집행을 당하는 순간이 조용훈이 노리는 최고의
Sasa unasema ni hatari. Inakuwa ni maiti ya 14 hiyo. Na walidhani kama wangelikuta labda ni mtoto wa huyu mzee Johnson, lakini kumbe waligundua kwa sababu ni mwanamke.
안녕.
Ina maana sio mtoto, mtoto wao alikuwa ni wa kiume. Na huyu alikufa na miaka 19, na yule wanadhani alikufa alikuwa na miaka 2. Mzee mkubwa akarudi tena. Akamuuliza na mkumbuka binti moja inaitwa Yonso, Cho Yonso. Anasema binti moja alikuwa na talent sana kipindi hicho, alikuwa binti mrembo.
출입구에 장대
Akaambia amekutwa amekufa na kuzikwa pembeni ya geti yenu. Mama alishtuka.
조용훈에게 그 집 리모델링 공사를 소개.
Amekufa. Sasa kama na hizi taarifa umepata umeshtuka tena. Picha inazidi kuja kamili kwamba hahusiki na lolote. Unatuchezea mchezo mama. Kwa nini unakubali kufa kirahisi? Baba mkubwa huko amekuja akapimwa fresh afya ndo anakuona kunyongwa sasa. Bado masaa machache tu.
네가 말한 그 아이.
Mzee mzima akamrejea tena. Anasema tumeenda kumfukua tumekuta ni maiti ya kike. Hakuna mtoto wa kiume pale.
거기 그런 묻히는
Nani huyo?
그 아이의
Anasema binti anaitwa,
고등학교를 졸업한 아이였어.
alikuwa ni mwanafunzi pale wa kike anaitwa, okay. Nimemkumbuka. Niliua wengi sana. Huyo anaitwa Soha.
이름처럼 참
Alikuwa mrembo kama jinsi jina lake lilivyokuwa zuri.
그렇게 묻힌 여자아이들이 몇 명이나 더 있는 거야.
Ni watu wangapi mwazika? Hutaki kusema kwa haraka haraka?
마음.
Ambaye sina muda uliobaki wa kuwajibu maswali. Nahitaji kuwa peke yangu kwa sasa nikisubiri kifo. Naomba uondoke.
교도관!
Askari!
나 혼자 있고 싶.
Nahitaji kuwa peke yangu yani. Yaani wanaringaga hawa. Na askari anatii kabisa. Huyu ndo bosi anamfanyia alipo mshahara ingawa ni mhalifu.
말 아닌가?
Hello. Alimcheki kwa hasira.
Sijui amemfanya nini mkeo, mkeo anakiri tu ingawa hapatani.
흐르는
Sasa huyu mtoto yuko wapi huyu?
바구니
Johnson On.
여기 언덕을 달리는 아이는 10살.
Kama nikiona hii picha hapa umechora mtoto wako alipotea akiwa na miaka, alikufa akiwa na miaka 2 kama unavyosema, lakini inaonekana ni mtoto mkubwa tu. Kumbe ni kama vile uliassume kipindi cha sasa mtoto wako anaweza kuwa na umri kama huu, ukachora picha namna hiyo. Lakini pia kuna mto, inaonekana kuna picha moja inaonyesha mto wa maji alafu kuna kikapu.
전 시간이 얼마 안 남았어요. 이제 정말 혼자 있고 싶어요.
Mama anasema naomba usiniulize maswali mengine, nahitaji kubaki peke yangu. Kama inaonekana mtoto wako hajafa, sema yuko wapi kwa sasa hivi? Mama anasema walinzi, tafadhalini naombeni mumtoe huyu mtu, sitaki usumbufu tena.
정말 혼자 있고 싶어요.
안효진 씨, 아들 시훈이 지금 어디 있습니까?
교도관님, 팀장님 내보내주세요.
Mama hataki kelele, kwa ilibidi sasa jamaa pishe tu, ni amri. Kuna vitu anavigusagusa vinamuumiza mama roho. Ile picha pale ina siri kubwa. Huyu mtoto, huyu mama, mtoto wake yuko wapi? Lakini jamaa aliporudi alishapata jibu, akisema kuna kitu umegundua? Anasema nimrudieni. Basi alikuwa anarekodiwa, sasa anarudia alivyokuwa akizungumza naye.
2장 3절.
Akasema mfungua kitabu cha kwenye Biblia, kitabu cha Kutoka
수가 없어서
sura ya 2 mstari wa 3 unasemaje?
송진을
Wanasema mstari unasema, na alipokuwa hawezi tena kumficha, akamtia katika safina.
아마.
는 물에 빠져
Aha, basi jamaa akaona hii picha mama anaitengeneza ni habari ya Musa kwenye Biblia. Musa alipokuwa wana wa Israeli walipotakiwa kuuawa huko Misri, huyu mama alimficha mtoto wake kwenye kikapu.
그러니까 안전하다.
Mama huyu alimficha mwanae Musa kwenye kikapu, akaenda kulelewa kwa Farao. Sasa mama naye ile picha inaonekana pale ukutani, amechora mtu afu kachora kikapu.
문자로
Ni picha halisi anataka kutoa, ni fumbo alikuwa ameficha. Hii ikawa dhahiri kabisa kwamba ni kweli mtoto wake atakuwa kuna mahali anaelelewa tena katika nyumba matajiri.
적인
Sasa.